Wakazi katika kaunti ya Bungoma wametakiwa kuwa waangalifu wakati wananunua vinywaji haswa soda baada ya lori moja kukamatwa eneo la mpaka wa Kenya na Uganda, eneo la Lwakhakha, na bidhaa zilizokuwa zimepita muda wa matumizi, huku wananchi wakiuziwa kwa bei nafuu.
Mbali ungedhania ni soda ambayo ni salama kunywewa, ila kulikuwa na tatizo. Tarehe ya matumizi ilikuwa imekwisha pita, na kwa sababu hiyo mkuu wa polisi katika eneo la Sirisia Anthony Njeru amewataka wakazi haswa wa kaunti ya Bungoma kuwa waangalifu kila wakati wanapotumia bidhaa kama vile soda, la sivyo huenda wakaathirika kiafya.
Ningehimiza wananchi kweli, vile walionyesha mfano mzuri jana, waendelee hivyo hivyo, na wakati wananunua vyombo chochote au chakula waangalie ile tarehe kama imepitwa na wakati.
Alisema watu wanne wametiwa mbaroni kuhusiana na kisa hicho cha kusambaza na kuuza bidhaa zilizo na madhara kwa wananchi, huku wakisubiri kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka. Aliwataka wakazi kutoa ripoti zozote kwa polisi iwapo watashuku kuwa kuna bidhaa zinazouzwa kinyume cha sheria.
Kama watapata chochote chenye wananunua iko na shida, watufahamishe ndio tuchukue hatua mapema.
Haya yanajiri baada ya polisi kufunga kituo kimoja cha kusambaza soda za Coca-Cola mjini Bungoma kwa kuuza bidhaa gushi na zilizoharibika. Juhudi za kuzungumza na meneja wa kituo kilichokuwa kikisambaza soda hizo huko Lwakhakha ziliambulia patupu baada ya kukataa kuzungumza na wanahabari.